Good morning mtu wa nguvu, hii ni Ayo TV. Karibuni sana asubuhi ya leo ya siku ya Ijumaa ya Juni 7 mwaka 2019 katika kuangalia vichwa vya habari mbalimbali vya magazeti, ambapo kila siku tunaangalia habari mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele na wa nyuma kupitia magazeti mbalimbali ambayo yanatufikia hapa mezani kwetu, magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa, na kwa siku ya leo basi nianze na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele kukiwa na habari mbalimbali zinazosema Lukuvi ya charuka ataka kodi ya shilingi bilioni 200 kwa wadaiwa 207. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile uchaguzi mwaka 2020 ni ajenda mbili tu za ushindi, asema Zitto. Shule yaomboleza nyota wao kidato cha nne aliyokufa maji. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa tatu. Lakini vile vile kuna habari picha inayosema ujenzi wa daraja la kupitisha vifaa kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Salenda ukiendelea eneo la bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam jana. Daraja hilo ambalo litaunganisha maeneo ya Gakani na Kokobichi litakuwa na urefu wa kilomita 6.2. Hili ni daraja la Salenda. Mambo ni mazuri kabisa. Ndiyo habari mbalimbali hizo katika ukurasa mbele wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma, habari za michezo zinasema kwamba usajili Yanga yampiga kitanzi Mnamibia. Habari inaendelea katika ukurasa huu wa nyuma, imeandikwa kwa urefu zaidi. Vile vile Simba Sport Club yajitoa kombe la Kagame, rais wa Kafu akamatwa akiongoza kikao. Ndizo habari mbalimbali hizi za michezo, na zote utazipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo ya Ijumaa. Tuliangalie gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa zikisema wadaiwa sugu kodi ya ardhi wakalia kutikavu, vile vile mifuko mbadala yaingizwa kinyemela nchini, JPM waita wafanyabiashara Ikulu, wadau watia neno. Ndizo habari hizo kubwa kwa siku ya leo na habari nyingine mbalimbali zote hizi utaendelea kuzipata kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo Ijumaa. Katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo zinasema Stars matumaini kibao, vile vile Simba Yanga zapania kufanya kweli, Samatta agomboa England, Ronaldo afanya maajabu tena, Salama kutangaza Kiswahili AFCON 2019. Habari mbalimbali za michezo hizi zote utazipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Tuangalie habari mbalimbali zilizoandikwa na gazeti la Mtanzania zikisema kwamba NEC yatoa sababu kusitisha ajira uandikishaji wapiga kura. Ndio habari kubwa ikiendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile kibano kodi ya ardhi chageukia taasisi za umma, Makongoro asema Mama Maria Nyerere kalazwa hospitali da. Ndizo habari mbalimbali na nyingine mbalimbali katika ukurasa huu wa mbele, zote hizi utazipata kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo. Katika ukurasa nyuma habari za michezo na burudani zinasema Samatta, habari nyingine, atengewa bilioni 34.9, Brighton City, Leicester City kazi wanayo, lakini Chilunda zipa kisogo Simba Yanga, waziri ataka Stars kupigana kufa au kupona AFCON, Neymar kuikosa Copa America. Ndizo habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania. Nipashe kwa siku ya leo limeandika NSSF ya wasaka waajiri wa kaidi, habari inaendelea kupitia ukurasa pili. Kibano chaja taasisi wadaiwa sugu ardhi, lakini bilioni 23 kujenga soko la gorofa. Habari nyingine inaendelea kupitia ukurasa 24. Wanandoa daiwa kuuana kikatili, ugomvi wa kifamilia. Habari zote hizi zinapatikana katika ukurasa mbele wa gazeti la Nipashe. Pata nakala ya gazeti hili kwa siku ya leo. Katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo za kitaifa na kimataifa zinasema Samatta asema tutafanya makubwa, ndio habari kubwa. Lakini kigogo Yanga akosoa usajili, Bafana atangaza kuondoka PSG. Ni habari hizo za michezo mbalimbali, nazo tutaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Nipashe kwa siku ya leo. Uhuru ukweli daima limeandika Lukuvi awaweka kikaangoni wadaiwa sugu ardhi, ndio habari kubwa hiyo na ndio ambayo imejitokeza kupitia magazeti mengi ya Tanzania kwa siku ya leo. Rais JPM kuteta na wafanyabiashara, vile vile Dr. Kitine achambua hali ya uchumi, viwanda vipya 15 vya maziwa vyaanzishwa kwa kasi, hakimu kesi ya mauaji ya Dr. Mvungi ajitoa ni baada ya washtakiwa kuja na hoja mpya. Ndizo habari mbalimbali zilizoandikwa na gazeti la Uhuru kupitia ukurasa wa mbele. Katika ukurasa nyuma habari za michezo zinasema serikali yasema wachezaji Stars wekeni historia, vile vile kufuru bajeti Simba Sport Club, rais wa Kafu mbaroni.
Pata nakala ya gazeti la Uhuru kwa siku ya leo, habari zote hizi mbalimbali katika ukurasa wa mbele na nyuma, kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku, tunalo gazeti la Ijumaa na gazeti hili katika ukurasa wake mbele leo kuna habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapo, lakini vile katika ukurasa wake wa nyuma vile vile kuna habari za michezo, na zote hizi utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la udaku la Ijumaa. Bingwa leo katika ukurasa wake mbele limeandika Yanga mpya balaa, ndio habari kubwa hii ya michezo. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema Simba achana nao, Stars hao Misri waahidi kufa uwanjani, Samatta atengewa bilioni 34, lakini vile vile Nandi atikisa Sumbawanga, Diamond aisimamisha Kahama. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa, habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba haya tena, Samatta atengewa bilioni 34, habari hiyo kubwa zaidi. Lakini Delight alianzisha dude, Gerrard akiri kumchukia Higuain, kifaa kipya Man United mambo safi, lakini Messi aiponda Argentina. Habari zote hizi mbalimbali za michezo utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Bingwa kwa siku ya leo. Mwanaspoti nalo limeandika Shishimbi ashtukia wapya, ni habari kubwa hiyo, awauma sikio vigogo yule striker kasaini. Lakini vile vile tunawashangaza, ndio habari nyingine hiyo pia. Simba yanasa beki mpya yajichomoa Kagame Cup. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti habari za michezo za kimataifa zinasema kimeeleweka, Hazard muda wote kutangazwa Bernabeu, lakini Sanchez asakwa kuziba nafasi ya Griezmann. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali za michezo za kimataifa. Pata nakala ya gazeti la michezo la Mwanaspoti kwa habari mbalimbali za michezo kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kwa siku ya leo, kwa magazeti ya Hard News pamoja na magazeti ya michezo na udaku kwa siku ya leo. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.